Naam, mtazamaji popote ulipo, natumai umzima unapoendelea kufurahia siku hii ya Krismasi, siku ambayo Wakristo kote ulimwenguni wanasherehekea kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Leo hii ni kwa niaba ya mwenzangu Agnes Gakunga nitavaa kiatu hiki cha kukuletea kipindi cha Tujadiliane. Tutajadili mambo kadhaa ikiwemo umuhimu wa siku hii ya Krismasi, uboreshaji wa mahusiano katika familia na pia tutatoa nasaha kwa wanafunzi wote ambao wako likizoni. Ili kutusaidia kuchanganua yote haya ninaye studioni Mchungaji Purity Muthoni, alafu pia ninaye Babu Wakasiaka ambaye ni mshauri nasaha na pia mwanahabari. Alafu katika kulia pale mbele nina binti ambaye anakwenda kwa jina Kate Omutiti. Kate, nimepata hilo jina sio? Mtazamaji, mimi ni Victor Wetende, karibu. Mwanzo kabisa tutaanza na Mchungaji Purity. Naomba utuelezee siku hii ya Krismasi. Mwanzo kabisa inamaanisha nini?
Siku hii ya Krismasi kwangu najua ya kuwa inamaanisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na wakati mwingi kuzaliwa kwa Yesu Kristo, familia mingi huwa zinakutana, zinanong'onezeana, zinaongea, na mara mingi ni ile tunasihi watu kuwa wajuane na Mungu, kwa sababu kuzaliwa kwa Yesu Kristo hakumaanishi watu kupigana, hakumaanishi jamii kuachana, kuna maanisha kujuana na Mungu.
Na labda tukija kwako Babu, naomba kujua tu tukilinganisha kuzaliwa kwake Yesu Kristo na familia nyingi zinaweza kutumia vipi wakati huu?
Wajua, inategemea pia, maanake mtazamo wa familia kulingana na kuhusiana na siku ya Krismasi ni kwamba wakati tunaposema kuzaliwa kwake Yesu Kristo, kama wanavyo baadhi yao wanavyosema, ni kupeana zawadi, kuzawadiana, kutangamana, kwenda makanisani, kuabudu na kudumisha amani na upendo. Nafikiri kulingana na wao Wakristo wanasema kwamba siku hiyo inaleta kwao kumbukizi ya kwamba upendo lazima uwe ndio kiunganishi cha jamii, upendo ndio ushamiri, upendo udumu pale. Sasa inakuwa ni siku ambayo watu wanataka kuwa na amani, furaha na kuweza kuzamia sana maswala ya dini yao. Alafu sasa katika hiyo bado wale Wakristo wanaona kwamba pia inawawezesha kwenda kuvinjari, kutembea mahala ambapo hawakwenda. Sasa hiyo inakuwa ni siku ambayo inawapatia uhuru wa kufanya mambo ambayo kulingana na wao yanaleta amani na upendo na utangamano zaidi. Naam.
Tuje kwake binti Kate. Mwanzo kabisa sijui kama mzazi amekununulia nguo ya Krismasi.
Hasa kwangu haijalishi kuwa ameninunulia ama hajaninunulia. Juu nishapita hicho kiwango.
Manake babu, unakumbuka miaka yetu, kama hujapewa nguo mpya ya Krismasi, hiyo si Krismasi.
Naam.
Nadanganya? Haya basi.
Kweli.
Lakini kwangu naona nishapita hicho kiwango.
Kwa hivyo utasherehekea.
Nachukulia ni maisha kama kawaida tu.
Kwa hivyo utasherehekea vipi msimu huu wa Krismasi?
Huu msimu nitaenda kwa kanisa.
Naam.
Asubuhi niende kanisa, jioni nirudi kwa nyumba. Yeah.
Na pia kuna zile sherehe za mwaka mpya. Na mwanzo kabisa kabla sijarejea kwake mchungaji, vijana wengi Kate huwa wanashutumiwa kwamba msimu huu wanajihusisha na starehe nyingi sana.
Sana.
Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli. Juu manake wanakuwaga wamefunga mapema. Alafu pia wengine wenye walikuwa naishi mashambani wamekuja mjini na wanatangamana na wenye wako mjini. Si unajua wenye wametoka tuseme mashambani wanakuja wanafunzwa maneno hawajaizoea, unaona? Saa kwake ni kitu ya furaha, hajaiona nini, unaona? Saa anaona ni kitu ya raha. Lakini wenye wa mjini nao wamezoea, watajiunga na wenye wako kwa vyuo vikuu na hao wengine. Saa unajua wengine watataka kusafiri, maneno kama hiyo.
Naam, mchungaji Purity, katika hizi kesha kuna tetesi kwamba baadhi ya vijana hutumia fursa hiyo, wanasema kwamba wanakwenda kanisani ila hali watu wakikwenda pale asubuhi wanapata vitu ambavyo kidogo havipendezi. Kwa hivyo ni ukweli kwamba baadhi ya hizi kesha huwa zinatumiwa kwa mambo ambayo hayastahili?
Ndio, kuna vijana wengi huwa wanatumia kesha kwa mambo yasiyo ya stahili. Wanadanganya labda wazazi wanaenda kesha na wanaenda mambo yasiyofaa.
Mambo kama usherati na watoto wengi wameharibika. Unaenda ukitoka katika kanisa la Mungu unakuta hata huko nje kuna condoms zenye walikuwa wanatumia na si vizuri. Sio vizuri kabisa.
Babu, sasa hawa vijana wafanye nini msimu huu bwana?
Wajua ndugu Wetende, kuna matatizo kidogo katika kufahamu Krismasi ni nini ama sikukuu ama sherehe ni nini.
Ehe.
Maanake unapokuwa na tafsiri ambayo si tafsiri inayokuletea wewe amani na utulivu na inayokupatia wewe kufahamu kina cha kile ambacho unakisherehekea, wakati wote utatenda kinyume chake.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa mfano, ikiwa sikukuu ni nini, kwa sababu kwa watu wengi sikukuu wanavyosema vijana mtaani ni kwenda kurusha roho.
Naam. Ehe.
Waona bana, wanaposema wanakwenda kurusha roho, basi wana maana kwamba kukiwa na sherehe twenda kurusha roho. Lakini mimi ninavyofahamu sherehe ama sikukuu ina kina fulani. Tunasherehekea, tuna sikukuu nyingi hapa nchini Kenya. Kwa hivyo inatupatia kumbukizi ya kuangalia historia yetu, vipi tumeanza wapi, mafanikio yetu yamekuja namna gani, vipi tumeishi maisha yetu mpaka hapa tulipofika.
Ehe.
Kwa hivyo sikukuu inataka itupe kumbukizi, na katika kutathmini maisha yetu kulingana na sikukuu ile, wapi hatujatenda kama na vile ambavyo sherehe hii inavyotaka tujue. Kwa mfano, tunasherehekea siku ya mashujaa, kwa mfano tu, hiyo ni sikukuu. Kwa hivyo lazima tunaangazia mashujaa wetu walifanya nini, yale walopigania tumeyatimiza, tumeyatekeleza, na wapi hatuja kwenda vizuri, sasa tukarekebisha.
Ndio. Naam.
Tuje kwa sikukuu ya Krismasi, wanaposema Kristo ni sikukuu ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo.
Naam.
Sasa maadili yake vipi, mafundisho yake vipi, vipi sisi kama Wakristo hatujaenenda kama na vile ambavyo alifunza yeye mwenyewe. Kwa hivyo mimi nafikiria inakuwa kuturejesha nyuma kuangalia mienendo yetu kama Wakristo ni vipi, ili kwamba kama kuna mahali ambapo tunakosea tunarekebisha.
Ehe.
Lakini ikiwa kwamba kule kusherehekea kunakuwa ni kurusha roho na kufanya mambo ambayo kimaadili si mema, basi hata yeye mwenyewe tunayesherehekea kuzaliwa kwake tunamkashifu.
Haya basi, Mchungaji Purity, kabla hatujasikia sauti ya dada yetu hapa Kate, naomba utuambie tu mambo yapi haya anayozungumzia babu kwamba tunastahili kufanya hasa msimu huu, kando na kwenda kanisani, kando na kuomba.
Kando na kuomba na kando na kwenda na kanisani, tunafaa tujue uhusiano wako na Mungu huko namna gani. Kwa sababu kama vijana wetu tusipowafunza kuishi katika utakatifu, wengi wanapotea. Lazima tukae nao kama wazazi, kama wakati wako Christmas, wakae na watoto, wafunze utakatifu. Kwa sababu tunaona mambo mengi yale yanapoteza vijana wetu ni kuwa wanakataa kuwa watakatifu, wanakaa katika mambo ya dunia ambayo haiwasaidii. Na tunaona kuwa vijana wengi wamepotelea kwa sababu ya hata wale vijana wengine wanatembea nao, wanatembea na watu ambao hawajaokoka, na hiyo ndio inafanya vijana wengi wanapotea. So tunakaa tuwafunze na tujue ya kuwa tuko, yani tuwe karibu sana na vijana wetu, kwa sababu tusipokuwa karibu na vijana wetu ndio maana wengi wanapotea, because hatujui ni nini wanapitia, hatujui ni nini, ni wapi wanaenda. Tuwe karibu pamoja sana na wao ili tuwafunze mambo ya Mungu, kwa sababu kama hii wakati wa Krismasi ni tuwafunze kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni nini. Kama vile Yesu Kristo alizaliwa akaletwa ulimwenguni, nasi tunafaa tuwafunze kuwa pia kuzaliwa kwa Yesu Kristo si ati tukule na tukunywe na tukule chapati. Tuwafunze kuwa ni kujuana na Mungu wao. Kujuana na Mungu vizuri, utembee pamoja na Mungu, ukae pamoja na Mungu ili maisha yako yawe mazuri. Kwa sababu tusipowafunza hivyo, vijana wetu hawezi wakakuwa vijana wazuri.
Naam, na tukija kwako binti Kate, naomba tu kujua utapata kwamba hawa vijana ambao tunazungumzia, tunataja hawa vijana, hebu jiweke katika kiatu chao, tatizo lao ni lipi?
Kitu cha kwanza, mchungaji anasema ati wakati kama saa hii ati tunafaa tujue vijana wetu wanajihusisha na nani.
Ehe.
Kwanza, jambo la kwanza, hizo siku zingine wamekuwa wakifunga. Kama mzazi umekuwa ukifuatilia ni nini anafanya.
Ndio isikuwe saa hii tarehe 25 tu ndio unataka ujue ni nini anafanya. Juu kama siku zingine huku unafuatilia, kwa hivyo hata hii ya 25th utakuwa unajiharibia tu wakati. Juu hujui ni leo tu, as in, wazazi hawana wakati, time to spend with their children. Hawana hiyo time. Sasa ukipata kama mzazi hana hiyo time na mtoto wake, itaonyesha kama hata ni hiyo siku peke yake mtoto hatasikia kitu, hata kuwa na umakini na wewe. Juu siku zingine huku unajihusisha na yeye. Alafu jambo la pili, watoto wengi ni technology. As in, venye technology inaendelea ndio pia watoto wetu, as in time has changed. Si siku za kitambo, si kama siku za sasa.
Siku za akina babu.
Si kama saa hii kusema ukweli.
Ehe.
Juu saa hii technology iko, kuna simu, kuna nini, unaona mambo kama hiyo.
Ehe. WhatsApp, mambo kama hayo.
Sasa unapata hata kijana simu technology, as in kuna simu, kuna laptop, unaona vitu anaona, vitu as in ina corrupt mind yake sana, ile hata mzazi hata akimuongelesha haiwezi fuata juu simu ndio, as in technology ndio ina control mtu.
Naam, Babu Kate ametaja kitu kwamba si kwamba ati ikifikia Krismasi ndio tutaka tujue watoto wetu wanatembea vipi, wanakwenda wapi. Na sasa itakuwaje, mzazi atacheza vipi hili jukumu la kuhakikisha kwamba kuanzia Januari hadi Disemba anakuwa karibu na mtoto wake?
Ndugu Wetende, wajua tunapoteza muda mwingi, wakati mwingine muda mwafaka wa kuweza kusema na watoto wetu. Kuna muda mwingi zaidi wa kusema na watoto wetu na kuwafunza maadili. Kwa mfano ametaja jambo teknolojia. Mimi kwangu nafikiri teknolojia inapokuja, mimi husema kama na vile ambavyo elimu inastahili kukufanya mtu kuwa mweledi zaidi katika masuala ya maadili. Unataka na uwe mtu unaelewa maadili vyema, kwa sababu umepata elimu, kuelimika kule kujiweka vizuri na kuwa na tabia nzuri inayopendeza. Mimi naona hivyo. Na teknolojia mimi kwangu inatakana iwe teknolojia ya kuendeleza maadili, kwamba teknolojia imekuja ili kufaidi jamii katika kuipa maadili. Kwa hivyo tutumie vyombo vya habari kama na vile ambavyo hapa watu wapate kuelimika na watu wapate kudumisha maadili. Teknolojia kwangu mimi hivyo.
Naam.
Lakini sijui ni kwa nini ikawa teknolojia ina vitu vingi vya kuharibu kuliko vitu vizuri vya kutengeneza.
Naam.
Sasa muda ambao wazazi wanakuwa nao ni huu. Kwa mfano, nilikuwa nazungumza swala fulani na jamaa moja kuhusiana na swala, vipi nimfunze mtoto wangu kuhusiana na uhusiano? Vipi nimfunze mtoto wangu kuhusiana na ngono? Vipi nimweleze mtoto wangu kuhusiana na maswala yeye kujitambua na kujijua, mimi mtoto wa kike na wa kiume. Kwa mfano, habari, Ebru mnatoa habari, kijana wa miaka 13 ambaka ajusa.
Ehe.
Mimi nimeketi na wanangu pale, nafikiri ni wakati mwafaka sana kuanza sasa mjadala.
Ehe.
Kijana wa miaka 13 ambaka ajusa.
Ehe.
Kubaka ni nini?
Ehe.
Ona, nauliza mwanangu kubaka nini? Anaelewa?
Ehe.
Kama haelewi, tujadili mambo ya kubaka.
Naam.
Mnapata habari zaja. Hebu limeleta habari. Mtoto wa miaka 18 anajisiwa. Kuna jisi nini?
Ni nini?
Sasa hizi ndizo nafasi za kujadili maadili.
Lakini babu, huoni kama utachukua remote ubadilishe kituo useme uanze kubabaika kama nakuona?
Hamna wakati ambapo mnaangalia, hamna kubabaika. Sasa unapobabaika ndio unapoteza sasa muda, sababu hatui makini kuona vitu ambavyo katika runinga zetu vinaweza kutupatia jukwaa la kujadili masuala na watoto wetu.
Eh. Ehe. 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 Naam.
Hatutilii maanani lile, sababu naona hiyo kubaka tu potelea pote, lakini hiyo na nafasi nzuri ya kutaka kumtomasa mtoto awaze.
Ehe.
Nafasi nzuri ile. Unapata kwamba watoto wanatizama, anapenda watoto wangu, mimi na mtoto wa kike mkubwa, anatizama soaps, anatizama zasema mahaba, mapenzi. Basi mimi nakuja na keti na yeye pale, si zima mwanangu mapenzi wanasemaje, nieleze mapenzi.
Ehe.
Basi anapokueleza sikupotezi,
Umenipoteza babu. Kwa hivyo unaunga mkono kwamba unaweza ukatazama naye kile kipindi.
na nikamuongoza kutaka kujua mapenzi anayeelewa.
Ehe.
Maanake mapenzi si kitu kibaya, tumekitia aibu, sio?
Haya, zuia hapo hapo babu, tuje kwake Kate. Binti Kate, unaunga babu mkono kwamba kama chukulia kwamba ni mzazi wako, ni babako, uketi naye mwanze kutizama naye kama ni ile soap.
Unajua nini, vijana wengi tuna curiosity.
Ehe.
Ni ile ukiniambia usifungue hiyo mkebe.
Ehe.
Atakuja fungua.
Siku moja nitakuwa mbona ananikataza nisifungue? Mbona? Sasa siku moja nitafungua juu ulinikataza, unaona? Lakini ukiniambia hiyo mkebe ukifungua inaweza anguka chini pasu, Naibeba kwa utaratibu juu ushaniambia, ushanipea information kuhusu.
Ehe. Ipasuke.
Ni kama uone advertisement ya tuseme Trust kwa TV, si ndio?
Ehe.
Si tuna watch TV. Ukichukua remote utoe, uweke station nyingine, mi nitakuja niseme mbona ametoa hiyo? Next day mi nitaenda kama hayuko nitaangalia niseme mbona alikatani? As in sisi tuko na curiosity. Curiosity ndio inaharibu vijana wengi. Curiosity ndio inatu mislead sana.
Haya basi.
Ile curiosity kabla hujaenda, anasema curiosity ndio inaharibu vijana wengi, lakini ile curiosity haijapata mwelekezi, sababu kuwa curious si dhambi wala si makosa.
Ehe. Ehe.
Si makosa.
Nataka niwepo pale kama mzazi, amekuwa curious, ndio naweza kumwelekeza namna gani vitu ambavyo si vyema katika ile swap ya mahaba. Nasema hivi si vyema, lakini mahaba si kitu kibaya. Tatizo letu tunatia aibu kwa kila kitu.
Naam.
Kutamka neno mapenzi tunaona kama ni aibu.
Sasa ni jukumu la mzazi kutuelezea.
Labda kidogo tu hapo Binti Kate, naona una ule mchecheto wa kuweza kukashifu wale wazazi. Labda upande wa kanisa, mchungaji Purity, kusema la kweli, unaweza ukaketi na mtoto wako mkatazama soap, mkatazama ile Trust, ukamfafanulia kwamba ile ni advertisement ya mipira ya kondomu, unatumia hivi, hakikisha kwamba mambo kama hayo.
Naweza keti na yeye na nimueleze.
Ehe. Kwa hivyo unamaanisha kwamba kuna baadhi ya makanisa hata kuketi chini kuona baadhi ya hivi vipindi wanakashifu.
Kwa sababu usipomweleza utakuta tu vile anavyosema dada yangu, mtoto atafungua kama huko atake kujua.
Ehe. Mhm.
Kwa hivyo ni vizuri kukaa na yeye umweleze hiyo mipira inamaanisha nini, inatumika wapi, na ili wakati hata kama hauko atakuwa sawa.
Ehe. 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 Naam. Na wakati mwingine pale kanisani utapata kwamba mambo kama haya huwa kuna baadhi ya wachungaji ama baadhi ya washirika kunradhi, wanaogopa sana kuyataja.
Wanaogopa, lakini unaona wakiogopa tunaharibu watoto. Hata kuna mzazi hawezi keti na mtoto wake amweleze.
Ehe.
Na unajua tuko na wasichana ambao wamekuwa, vijana ambao wanakuwa, lazima ukae nao uwashauri.
Ehe. Mhm. Kwa hivyo babu, mnamaanisha kwamba huu ni wakati wa kuketi pamoja na watoto wa familia kwa jumla, mweze kushauriana.
Msimu wa Krismasi kuna shamra nyingi, kuna mambo mengi yanatendeka.
Naam.
Nafikiri ni vyema mimi kama mzazi kuweza kuketi na mwanangu, na isiwe tu nasubiria siku ya Krismasi kama msimu huu.
Naam.
Napenda niketi na mtoto wangu kuweza kuelezea vitu ambavyo najua watoto wanaweza wakavifanya. Kwa mfano, watoto wanapenda kuvinjari, watoto wanapenda kucheza, watoto wanapenda kutangamana, watoto wanapenda happy wanavyosema mitaani, watoto wanapenda party.
Naam.
Je, kama baba nishazungumzia swala la party, nishazungumzia swala la happy, nishazungumzia swala la kutangamana, haya ni mambo. Lakini ikiwa nitasubiria msimu huu wa Krismasi ndio nilizungumzie, nimepoteza, kwa sababu tayari mawazo yao yamegubikwa na msimu huu. Kwa hivyo ni vema kuweza kuzungumzia, kwa sababu katika msimu wa Krismasi wanafanya nini watoto?
Mhm.
Watakwenda kujirusha, ya? Watakwenda katika party, watakwenda katika densi, watatangamana na wenzao. Haya maswala ni ya msingi zaidi kuyazungumzia katika maandalizi ya mtoto, aelewe party ni nini, densi ni nini, kutangamana ni nini, kunywa kileo kidogo ni nini, naweza kunywa umri gani ninywe, na kama sinywi kwa nini nisinywe, kwa nini nitengeze party, na kama sifai kwa nini nisitangamane na mtoto wa kiume ama wa kike? Unaona bana, vitu hivi ni vya msingi sana kuvizungumzia, ili ukifika msimu kama Krismasi watoto wanaufahamu.
Ehe.
Kwa hivyo huwezi kuwa na hofu kwamba wanangu walikokwenda watafanya, kwa sababu watoto wanafanya yale wanayofanya kwa sababu kipindi kirefu ni kama walikuwa wamefungiwa.
Mhm.
Sasa Krismasi ikifika wanasema alhamdulillah, siku yenyewe ndio ishawadia, kwa hivyo wacha tuirushe roho.
Ni kama kuku ambaye alikuwa amefungwa kamba.
Amefungiwa sasa, amepata uhuru, kwa hivyo lazima afanye.
Ehe, wa kudona. Labda umezungumzia kufungiwa. Kuna watoto ambao ama wanafunzi wamemaliza mtihani wa KCPE na KCSE.
Ina darasa la 8.
Sasa wakati wafanye nini? Tuanze na mchungaji.
Kuna watoto wengi wako huko nje wamemaliza darasa la 8 na form 4.
Naam. Mhm.
Kama wakati kama huu ndio wazazi wanafaa wawe karibu sana.
Ehe.
Kwa sababu mara mingi ni ile hata wengi watakosa hata kwenda form 1 ama wengine wakose kwenda university.
Ehe.
Kwa sababu haujakuwa karibu na yeye, uongee pamoja na yeye, umueleze vile anafaa aishi kama huu msimu, Lakini tunaona ya kwamba kama huko unaongelesha mtoto wako kitambo, hata wakati kama huu hutaweza kumuongelesha.
Ehe.
Utashindwa na yeye.
Ehe.
Kwa sababu hata kama utamuita umuongeleshe atakuwa anasema, mami, kwani where were you before?
Ehe.
Hizi vitu tulijua kitambo.
Ehe.
So mi nasihi wazazi kuwa wanafaa waanze kuongelesha watoto wao kitambo. Si wakati wa Christmas peke yake, kwa sababu there are so many holidays. Ni mingi tumepitia, watu wanafaa waanze mapema. Wawaeleze vile tunafaa tuishi, vile sana sana tunafaa tuwaongeleshe na tuwaonyeshe mambo ya Biblia, tuwaonyeshe kumwogopa Mungu hata wakati siko, juu wengine wananiogopa saa zile niko, lakini nikitoka wako sawa.
Naam. Labda binti Kate, wakati ulimaliza darasa la 8 ama na pia kidato cha 4, utapata wazazi ambao wanapata wakati mgumu kushauri watoto wao, unadhani watumie mbinu zipi?
Kwangu mi venye naweza onelea, venye mchungaji amesema uanze kumwongelesha mapema. Alafu kitu ya pili ni kumpea elimu, as in unampea information kwa kitu atafanya. Unamwambia kufanya hivi si mbaya, lakini tuseme kama ukumwambia kwenda out si mbaya, bali kufanya hivi na hivi ndio mbaya. Alafu pia unajua wazazi wengine inakuanga ile ni kama amefungia mtoto. Unajua sasa vile mtoto anapata tu opportunity kidogo hivi tu, hiyo ndio anaharibia. Yaani si sahii tunaita kukazia. So the moment unakuwa free, unakuwa oh, okay, naweza fanya hivi.
Na labda wale watoto ambao wamemaliza darasa la 8 kidato cha 4 wafanye nini sasa?
Sasa ndio nakwambia, unajua sasa watoto wengi ilikuwa unaambia wacha utafanya hivi ukimaliza shule. So unajua sasa hawa wenye ashamaliza shule tuseme anafaa mzazi wake anamwambia ukifanya hivi na hivi ni mbaya. Yaani unampea elimu kuhusu hicho kitu. Usimkazie tu, ndio utapata mtu ameenda kanisa na kumbe hajafika. Atasema nimeenda kesha, kumbe hakufika kesha, ameenda mahali pake. Juu angekwambia naenda bash, ungemkazia, unaona? Lakini angekwambia naenda kesha, unamwambia sawa enda. Yaani ile wazazi waache kupretend. Wanataka wasifiwe kila saa, lakini hawataki kupeana the right information kwa watoto wao.
Babu ni kwa
Ukiambia mtoto ukweli, by the way, ukiambia mtoto ukweli, ukifanya hivi na hivi, lakini usipite hii kiwango, atakuwa anakaa chini anasema, waliniambia nichunge.
Naam. Ehe. Ehe.
Anakaa pole pole hivyo.
Babu, ni ukweli kwamba mna pretend?
Nafikiri kuna kitu hapa ambacho lazima tutakielewa.
Naam.
Kwa sababu mtoto atakuona kama una pretend. Kwa sababu gani? Yule mtoto hajawa mzazi na hajui uzazi ni nini. Kwa hivyo anaweza kuona una pretend. Hilo lipo kwa kila mtoto teenager anayekuwa ataona mzazi ana pretend. Lakini nataka waelewe jambo fulani. Wazazi tulionao, malezi wanayowapa watoto wao ni malezi waliopewa. Kwa sababu kwa mfano wazazi wengi hawawezi wakazungumzia swala la ngono, swala la party, swala la bash, swala la kulevi na kadhalika, kwa sababu yeye hakuambiwa na babake.
La rev. Naam.
Sasa kama babake hakumfunza, atakufunza nini? Ana information kutoka wapi? Kwa sababu information ulio nayo wewe mzazi, kama una ufahamu ambao ni wa kina, bila shaka lazima na mtoto wako utampatia.
Naam.
The more knowledgeable you are, the more information you give to children. Lakini kama una information ya what is sex, una information kuhusu ngono, una information kuhusu mahusiano, densi na kadhalika, utamwambia nini? Njia ya mkato ni kutumia mamlaka yako kama mzazi kusema acha. Na unaposema acha, kuna baki swali, kwa nini nimesema kama mzazi acha? Kwa hivyo mtoto anapokutizama anaona, oh, huyu bwana ni mnafiki ama hataki kunaambia, ni mkatili, ni mkali. Lakini ukweli ni kwamba wazazi tulionao hawana ufahamu. Wacha niseme kidogo, mchungaji ukaa hapa hivi, hata kanisani, kwa nini kuna uoga?
Naam.
Uliuliza kwa nini kuna uoga wa kutaja ngono, uhusiano, bashi na kadhalika?
Ngono, naam.
Kwa sababu katika kanisa, samahani mchungaji, tumehubiri sana dhambi, tumehubiri sana uasherati, lakini hatujahubiri uzuri wa mapenzi. Hatujaangalia ngono kama ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu alitupatia na kinaweza kutumika kwa mahala gani.
Kweli.
Sasa uasherati umekuwa juu zaidi kuliko uzuri wa ngono.
Uzuri wa ndoa. Sasa aibu yote imewekwa katika suala la uasherati.
Naam.
Sasa unapata kwamba hata ukienda nalialikwa mahala pengine katika kanisa lingine, siwezi kutaja kwenda kuzungumzia vijana. Nilipoanza kusema waziwazi, nilitolewa katika yale madhabahu kwamba ondoka, maanake hapa yasemeki. Kwa nini? Ile tasubi ya aibu tuliyoweka katika, na ndio msimu huu wa Krismasi watoto wengi wanaotenda mambo haya, samahani, wako kanisani. Kwa sababu gani? Halizungumzwi kinaganaga kutoka pale madhabahuni, halifunzwi moja kwa moja jinsi lilivyo katika kitabu kile kitakatifu.
Haya basi tuje kwake mchungaji. Utapata kwamba labda mbali na masuala haya ya uasherati, ngono na kadhalika, mi nakumbuka enzi zile nikiwa mtoto mdogo, natumai siku hizi nimekuwa jitu kubwa. Utapata kwamba sasa msimu wa sikukuu ulikuwa msimu wa safari.
Naam.
Ukitoka kwa mjomba unakwenda kumtembelea shangazi.
Naam.
Ukitoka kwa shangazi unakwenda kwa labda kama ni amu. Ukitoka kwa amu unakwenda labda kwa shemeji, mambo kama hayo.
Aha. Naam.
Sijui kama mnashauri kwamba hizo safari ziendelee kuwepo, manake unapata kwamba hata shule zikifunguliwa Januari, mtoto hajui aliweka wapi mkoba wake wa vitabu. Inaruhusiwa, Binti Kate?
Kwangu ningesema kuwa isifaa iruhusiwe sana juu unaweza pata ameenda kwa shangazi, ameenda huku, ameenda huku, kitu ikifanyika huwezi kuwa na uhakika ilifanyikia side gani. Not unless ye mwenyewe ndiye amesema, juu huwezi jua. Ulimwacha tu akaenda. Ujui alienda akaenda aje, ujui. Alafu pia unapata wana perform vibaya juu hajai soma. Hiyo ndio siku venye walifunga tu hivyo ndio ilikuwa mwisho. Saa kitu mimi naona ni wakati mzuri mzazi akae na mtoto wake, ana make sure anafanya homework yake, alafu pia anamwachilia kidogo ka freedom kidogo tu.
Na mwelekezi wangu hapa ananiarifu kwamba muda ni kama watupiga chenga, wakati ambapo mjadala unazidi kunoga. Labda tujadili hili swala la gharama. Wazazi wengi unapata msimu huu wanawafurahisha sana wanao, wanawanunulia vitu vya hapa na pale. Ikifika Januari karo haipo, mtoto labda hana senti za kununua vitabu. Mnashauri vipi wazazi? Tuanze na mchungaji Purity.
Mimi nataka nishauri wazazi kuwa wanapotumia pesa kwa hii msimu wa Christmas, wakumbuke Januari ipo. Kwa sababu kuna wengi hutumia zaidi, alafu Januari ikikuja shuleni hakuna karo, hakuna chakula hata kwa nyumba, renti hakuna. Tukifanya plan zozote za Christmas, tuwe tunajua ya kuwa kuna shule, kuna school fees utahitaji, kuna chakula utahitaji Januari, na kuna transport hata yako ya kwenda kazini utahitaji. Kwa hivyo tutumie pesa vizuri na tujipange vizuri.
Babu, lazima tule chapati msimu wa Krismasi.
Nafikiri kasumba hii tutaiacha ya kukazia kukosa kuwapa watu vitu kwa sababu ni mtindo. Kama ni zawadi, si wapo wanao zawadi kila wakati, ili kwamba isionekane kwamba zawadi twazipata tu msimu wa Krismasi. Kama ni mavazi wanunulie. Kwa hivyo unatoa ile kasumba ndani ya watoto kwamba zawadi zaja Krismasi. Kwa hivyo unapata Krismasi ikija ndio bajeti iko juu, kwa sababu hukufanya chochote tangia mwaka ulipoanza.
Naam.
Sasa tena kasumba nyingine kwamba twala vyakula vilivyo vizuri wakati wa Krismasi. Tule chakula. Wacha mambo yawe mazuri tu, ili kwamba tunapokwenda hata kama ile siku itakuja siku moja hivi, iwe bajeti yako nzuri, kwa sababu hawatakuwa wanapata kitu ambacho ni kigeni. Watakuwa wanapata tu vitu ambavyo ni vya kawaida. Lakini ikiwa nyinyi nitawanunulieni mavazi Disemba, kwa hivyo hizi siku zote hizi mwavaa matambara. Sasa yataka bwana watoto wawe nadhifu, alafu wale vizuri, basi ndo bajeti yako ya mwisho wa mwaka iwe finyu kidogo, alafu ikusaidie
Hata hivyo umezungumzia chakula, nikakumbuka kwamba msimu huu ndio unapata mtu anajaza sahani, matatizo ya tumbo yanafuata.
yuala ulafi ule bwana, wajua ulafi tena dhambi.
Haya basi, mwisho kabisa, kauli za mwisho mwisho, manake muda umetupiga chenga pakubwa. Tuanzie wapi? Tuanzie, nilianza na mchungaji Babu, ama kwa hivyo nianze na binti Kate.
Naam.
Kitu
Maneno yako ya mwisho tunapomalizia kipindi.
ni kuambia tu vijana wakuwe makini, wakuwe waangalifu kwa kila jambo wanalofanya.
Haya, sekunde 6 Babu.
Vijana, mimi nataka kusema hivi, Wasifanye siku kuu kuwa siku kufa. Hilo la kwanza. Alafu kwa mzazi, una muda wote duniani kusema na watoto wako.
Naam.
Chukua that opportunity wakati unaokaa nao useme na wao.
Naam. Haya basi, mchungaji Purity.
Nami ninasema ya kuwa vijana tusikilize wazazi wetu, kwa sababu tuko na masikio lakini saa zingine hatusikii.
Ehe.
Naomba tusikize wazazi wetu wanapotupa ushauri, tuusikilize. Tuende kanisani, tuombe, tujuane na Mungu.
Ehe.
Hiyo ndio ninawasi.
Kwa vile wote wametoa nasaha kwa vijana, langu pia ni kwa wazazi, muwe makini msimu huu. Haya basi, kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada, manake naambiwa kuwa muda wetu umekamilika kabisa. Kwa hivyo kufikia hapo nasema asante sana na wote ambao wametenga muda wao kuweza kututazama, na nadhani kwamba umeweza kufaidi kutokana na yale ambayo tumeweza kujadili katika kipindi hiki cha Tujadiliane. Leo hii unaposherehekea, zidi kukumbuka pia wale ambao hawana, uweze angalau kuwamegea chochote ambacho unakula. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, kutoka kwangu Victor Wetende, na kutakia mwaka mpya wenye heri na fanaka. Kwa heri.